Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, kwa majina naitwa Dickson Teodemidi, ni mtaalamu wa kutengeneza keji za kubeba kuku mbalimbali ambazo ni keji hizi za kisasa. Kama unavyoona hapo kwenye video yako, hii hapa ni keji ya kubeba kuku 100, lakini inaweza kubeba kuku mpaka 120. Hii keji ni keji ambayo unaona imedesainiwa vizuri. Keji yenyewe ni ndogo, unaweza kuweka kuku 120, pia inachukua eneo dogo. Hii keji yetu ni keji ya mteja wetu mmoja kutoka Tabora. Tumemdesignia hii keji kama unavyoiona. Hii keji imeisha kamilika, ipo tayari kwenda kwa mteja wetu. Hii keji tayari imeisha kamilika kwa kila kitu. Kuna mfumo wa chakula, ndio hizi hapa gata tayari tumeisha ziseti vizuri kama mnavyoziona, zipo tayari kwa ajili ya chakula. Pia tumeishaweka mfumo wa mayai kama unavyoona, ambapo yai itakuwa kuku akitaga yai itakuwa linatiririka mpaka hapa mbele. Mtunza shamba au mtunza mifugo hatakuwa anahangaika, kazi yake ni kuokota mayai. Pia tumeshaweka mfumo wa kinyesi. Mfumo wa kinyesi kama unavyoziona hizi bati. Hizi bati ndio mfumo wa kinyesi ambapo kuku akishajisaidia kinyesi chao hapa, mtunza mifugo atakuja kama unavyoona, atakuja atashika bati lake hivi, atavuta bati, atalitoa, ataenda mwage kinyesi, asafishe vizuri, pia arudishe kwenye keji. Pia kitu kingine tumeisha kamilisha mfumo wa maji, nipo drip system kama mnavyoziona hapa tayari umeshakamilika. Hii hapa ndoo utakuwa unajaza maji. Kwa hiyo nipo drip system, maji atakuwa anapita humu. Endapo umeweka dawa humu, muda wa kutoa umefika, unaweza ukaja huku. Muda kwa mfano kama dawa inatakiwa masaa 2 au masaa 3, tumesha kuwekea koki kwa ajili ya kuruhusu maji yasiyofaa kutoka kama unavyoona. Pia vile vile keji zetu ni keji bora, zinatumia vifaa vya hapa hapa Tanzania, tena kwa bei nafuu. Karibu Mkulima Smart tukuhudumie kwa ufugaji bora wa kisasa na wenye tija. Watazamaji wetu, cha kuwakumbushia, ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.